Anwani ifuatayo selform.tamisemi.go.tz. Mara baada ya hapo utafunguka ukurasa ulioandikwa Selform Miss. Ikiwa unaingia kwa mara ya kwanza, bofya eneo lililoandikwa For new student, click here to register.
Anza kwa kuingiza index number kwa mfumo wa namba ya kituo nukta, namba ya mtahiniwa nukta na mwaka wa kumaliza. Mfano S00000.0002.2019, kisha bofya verify.
Endapo index number ulioingiza ni sahihi, mfumo utakupeleka kwenye ukurasa mwingine utakaokuwezesha kujaza maelezo yako mengine.
Katika hatua hii, chagua alama ya somo ulilofaulu sehemu iliyoandikwa select subject grade ya somo kwa somo utakaloulizwa. Andika jina lako la mwisho kama lilivyosajiliwa shuleni. Mwisho maliza kwa kuweka mwaka wako wa kuzaliwa na kisha bofya register.
Endapo maelezo uliyojaza yatakuwa ni sahihi, mfumo utafunguka ukurasa mwingine. Ingiza neno la siri na rudia kwa kuliingiza mara ya pili ili kuthibitisha kuwa unalikumbuka.
Angalizo: unatakiwa kutunza neno la siri pamoja na index namba yako kwa kuwa zitatumika wakati mwingine itakapohitajika.
Bofya Save.
Na mfumo utakuonesha "Your password has been changed."
Bofya My Details kufungua ukurasa wa taarifa zako za Selform.
Part A. Katika kipengele hiki, muhusika utaweza kufanya mabadiliko kwa upande wa sanduku la barua, namba ya simu pamoja na barua pepe. Bofya Save and Go Next.
Part B. Katika kipengele hiki kitakuwezesha kufanya general choice kama mfumo unavyoonyesha. Fanya machaguo na utaona button mbili. Moja ni endapo unahitaji kurudi nyuma na ya pili ni kwa ajili ya kuendelea mbele. Bofya save and go next.
Part C1. Katika sehemu hii, mfumo utamwezesha mwanafunzi kubadili tahasusi kulingana na ufaulu wake. Fanya hivyo kama mfumo unavyokutaka. Kisha bofya Save and Go Next.
Angalizo: hapa muhusika ataweza kuona tahsusi alizofaulu tu.
Part C2. Katika eneo hili, muhusika ataweza kuchagua chuo na kozi za ufundi anayohitaji kusoma kulingana na ufaulu wake.
Angalizo: katika kipengele hiki ni muhimu kuwa umefaulu tahsusi ya PCM kwa maana ya masomo ya fizikia, kemia pamoja na hisabati. Mara baada ya kuchagua na kujaza, bofya save and go next.
Part C3. Eneo hili litakuwa maalumu kwa wale wanaohitaji kwenda kusoma kozi za fani ya afya. Chagua kozi husika kulingana na ufaulu wako. Mara baada ya kuyachagua, bofya Save and Go Next.
Part C4. Kipengele hiki kitawahusu wale wote wanaotaka kujiunga na vyuo vya diploma ya ualimu. Hapa badili taarifa zako kulingana na ufaulu wa masomo, kisha bofya save and go next.
Part C5. Katika kipengele hiki, chagua vyuo na kozi nyinginezo ambazo utapendelea kujiunga endapo utakosa nafasi ya kujiunga kidato cha tano, ufundi, vyuo vya diploma ya afya na ualimu. Kisha bofya Save.
Kuhakiki taarifa. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa iliyopo kulia mwa mfumo. Sehemu hii itakuwezesha kupitia na kutambua taarifa zako ulizoingiza, lakini pia ndio sehemu itakuwezesha kubadili baadhi ya kasoro zilizojitokeza wakati wa ujazaji. Endapo utapewa mapendekezo ya kufanya mabadiliko, basi yafuate na sahihisha eneo husika kama mfumo unavyokuelekeza.
Result. Huu ni ukurasa kwa ajili ya kukuwezesha kutazama na kuona ufaulu wa masomo yako kulingana na matokeo ya NECTA.
Eligibility.
Eneo hili lina vipengele vitano vinavyokuonesha tahsusi na kozi mbalimbali ambazo unaweza kujiunga kulingana na ufaulu wako.
Combination. Hii itakuonyesha orodha ya tahasusi ulizofaulu.
Technical. Hii itakuonesha orodha ya kozi za ufundi ulizofaulu.
Health. Hii itakuonyesha orodha ya kozi za afya ulizofaulu.
Diploma. Hii itakuonesha orodha ya kozi za diploma ya ualimu ulizofaulu.
Others. Orodha ya kozi nyinginezo ambazo unaweza kujiunga nazo.
Change password. Hili ni eneo litakuwezesha kubadili neno la siri. Hadi hapo utakuwa umekamilisha vipengele vyote muhimu vya mfumo huu wa Form 5 selection. Asante.